Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania, yani uko nje ya mipaka ya Tanzania, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia mabingwa mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup. Pia nazungumzia mabingwa kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa kuweza kuishia hatua ya robo fainali. Ni hatua nzuri kwa ajili ya kuweza kusonga mbele msimu ujao. Sasa unafahamu pia maboresho sasa hivi ambayo yanafanyika, usajili umeweza kushuhudia, pia umeweza kushuhudia bilioni 20 zikiwekwa mezani, pia ukashuhudia sasa hivi wameweza kudondoka kule nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia namna kuweza kujinoa vyema kwa ajili ya msimu ujao klabu bingwa ligi kuu Tanzania bara pamoja na makombe mengine ambayo watashiriki wekundu wa Msimbazi, nazungumzia Simba Sport Club. Sasa unafahamu kuhusiana na sakata la Manara na Mo Dewji. Hapo nazungumzia baada ya Manara kuweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kudai kwamba anahujumu klabu ya Simba kwa kuweza kukutana viongozi wa Young African. Pia akaweza kuzungumzika maneno mengi sana na Haji Sunday Manara mwenyewe pia akaweza kuwararua wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kudai kwamba Mo na Barbara wanataka kuweza kujimilikisha klabu ya wekundu wa Msimbazi, na ndio maana wameweza kufukuza takriban wafanyakazi 9 pamoja wa 10 anakuwa ni yeye. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi kwamba anadai kwamba Mo Dewji amekuwa akiweza kufanya figisu nyingi kwa ajili yake ili aweze kuonekana ni mbaya kwa wanasimba. Sasa unafahamu Simba baada ya kuweza kumuondosha Haji Sunday Manara kwenye nyadhifa yake ambayo alikuwa akiweza kuhudumu kama afisa habari mawasiliano wa klabu ya Simba, yani pia akiwa ni msemaji wa klabu hiyo. Sasa unafahamu akaweza kutambulisha mtu mwingine hapa, nazungumzia bwana Ezekiel Kimwaga kuwa afisa habari mpya wa klabu ya Simba. Sasa kufukuzwa kwa Haji Sunday Manara, watu wakaanza kukompea kwamba labda Ezekiel Kimwaga sasa hivi anatenda vyema kuliko Manara, au Manara alikuwa sio bora, ndio maana wekundu wa Msimbazi wakaweza kumuondoa. Inaonekana kama vile wameanza kukompea kati ya ubora wa Ezekiel Kimwaga na pamoja na Haji Sunday Manara. Sasa Manara ameweza kuwajia juu wale wote ambao wanamfananisha yeye na afisa habari mpya huyo wa Simba bwana Ezekiel Kimwaga kwa kuweza kuwatolea maneno. Unafahamu kwamba yule mtoto ni Mswahili kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ungependa kuweza kusikia katika taarifa hii ambayo ameweza kuitoa Haji Sunday Manara kuhusu wekundu wa Msimbazi pamoja na Ezekiel Kimwaga. Sasa Haji alienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, kama unavyofahamu amekuwa akiweza kuutumia kwa kuweza kuandika vitu vingi sana. Sasa akasema kwamba aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba amesema watu wasimfananishe na kaimu habari wa Simba Ezekiel Kimwaga kwa sababu kila mtu ana staili yake ya usemaji. Manara amesisitiza kuwa Kamwaga anaujua mpira na ni mwandishi wa habari mzuri na msomi. Kwa hiyo ana imani ataitendea haki nafasi hiyo aliyopewa Simba, japo itamchukua muda mrefu kuwa vile wanasimba wanataka Kamwaga hawe. Manara amesema Haji amesema Manara amesema kwamba Haji atabaki kuwa Haji na Kamwaga pia atabaki kuwa Kamwaga, hawezi kufananishwa. Hivyo wanasimba wasitarajie Kamwaga atakuwa na staili ile ile kama ya Haji aliyokuwa nayo ya kuweza kwenda kuwatukana kina Young African na nini, kuweza kuwatolea maneno akina Kitenge ambao walikuwa wanakuja juu kuhusiana na Simba, wasitegemee hicho. Kwa hiyo akasema Asimfananishe na Ezekiel Kimwaga, yeye ni yeye, Haji ni Haji. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, unadhani ni sawa?